Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Rabiul Awwal, kwa maana mfungo sita. Watukufu wa Islamu, katika viumbe bora ambavyo vimepata kuzaliwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siku yake ilikuwa ni kubwa sana. Lakini katika msiba pia ambao ulikuwa ni mkubwa sana katika dunia hii ni kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam anasema, ana da'watu abi Ibrahim, mimi ni dua ya baba yangu mzee Ibrahim alayhi salam, wa bushra Isa alayhi salam, na mimi ni bishara ya Nabii Isa alayhi salam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia siku moja alipata kuulizwa mwanachuoni mkubwa Hasan al-Basri, alipotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake, akamwelezea kwa maneno yafuatayo, akasema: akramu waladi Adam ala Allah azza wa jalla, ni katika watoto watukufu wa mzee Adam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'dhamu al-anbiya'i manzilatan 'inda Allah, katika mitume yeye ndiye mtume aliyekuwa daraja ya juu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, ata bimafatihi dunya fakhtara ma 'inda Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na funguo za kuifungua dunia. Mtume ndiyo aliifungua dunia kiasi kwamba watu waweze kunufaika na yanayopatikana katika dunia, lakini pia iwe ni sababu ya kuneemeka kwa yale ambayo tutayapata akhira. Yeye ndio funguo ambao alifungua dunia, kuelekeza watu mambo gani ya kufanya, mambo gani ya kuacha. Ndio aliuleta ulimwengu katika ustaarabu tuliokuwa nao sasa hivi, ndugu zangu Waislamu. Lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua yale mambo ambayo yenye kumletea faida kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana yaakulu ala al-ardi wa yajlisu ala al-ard, alikuwa akikaa na akila kama kawaida juu ya ardhi, na akasema kwa hayo, innama ana abdun, bila shaka mimi ni mja, mimi ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akulu kama yaakulu al-abdu, nakula kama wanavyokula waja wengine. Wa ajlisu kama yajlisu al-abdu, na ninakaa kama vile wanavyokaa waja wengine. Man da'ahu labbahu, katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiitwa anamuitikia yule ambaye amemuita. Wa man safahahu lam yada' yadahu min yadihi hatta yakuna huwa alladhi yad'uha. Na katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu akimgaia mkono kumsalimia yeye, Mtume hauachi ule mkono mpaka yule mtu aliyetoa kumsalimia yeye ndio auache. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaudu almarid, Mtume alikuwa na sifa ya kuwatembelea wagonjwa, lakini pia wayatba'u aljanaiz, na alikuwa akisindikiza majeneza, kwa maana kwamba alikuwa akihudhuria misiba ya aina mbalimbali. Wayujalisu fuqara, na alikuwa na tabia ya kukaa pamoja na mafakiri, pamoja na watu masikini. A'dhamu nnasi min Allahi makhafa, ndiyo katika watu ambao wanamuogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajadduhum fi amri llah, na ndiye mtu ambaye alikuwa na juhudi kubwa kabisa katika mambo ambayo yanahusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. La ta'khudhuhu fi llahi lawmata laim, lawama yoyote haitomfikia, haitompelekea kuadhibiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, hali ya kuwa Mtume amekwisha samehewa dhambi zake zote zilizotangulia na dhambi zile ambazo zimefuatia baadaye. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa dhana mbaya. Inna ba'da adh-dhanni ithmu, kwani hakika baadhi ya dhana ni uovu au ni dhambi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhannu bilmu'minina khairan, wadhanieni kheri Waislamu, wadhanieni dhana nzuri waumini.
Ndugu zangu, hakika tunapata mafundisho makubwa sana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Somo letu ni kudhaniana vizuri, kuepushana na kudhaniana vibaya. Waislamu tusidhaniane vibaya. Nitatoa baadhi ya visa ambavyo vinaonesha namna kudhaniana vibaya, lakini nafahamu kwamba sisi tuna mifano mingi sana ya katika maisha ya kila siku ambayo inapelekea watu kuweza kudhaniana vibaya. Siku moja mtu mmoja binti yake alikuwa anaumwa. Sasa ikawa hali yake ya kifedha sio nzuri, akamuomba ndugu yake, akampigia simu, akamuomba msaidie kiasi fulani cha fedha. Yule ndugu akamwambia sawa, nitakusaidia. Huyu mwenye mgonjwa kaka mtu akatangulia kwenda hospitali. Alipofika hospitali, ukapita muda kitambo, alikuwa yeye na mkewe. Ulipopita muda, ikawa mkewe akaanza kutoa lawama kwamba unaona ndugu yako umemtaka msaada akusaidie, kakubali, lakini leo hii tuko hapa, muda umefika na anapigiwa simu hali ya kuwa hapokei simu, simu inasema haipatikani. Unaona ndugu yako jinsi alivyo. Hii ni dhana mbaya ambayo ilikuwa inatengenezewa yule ndugu yake mtu huyu ambaye alikuwa mwanawe anaumwa. Baada ya muda mfupi tu yule ndugu ambaye alikuwa hapatikani akatokea. Alipotokea akamwambia, ndugu yangu, wallahi simu yangu nilikuwa nimeitoa betri ili niiweke rehani nipate fedha kuja kukusaidia wewe ndugu yangu. Kwa hiyo kutonipata kwako katika simu ni kwamba nilitoa laini ili nimtafute mteja nisaidie nipate pesa. Kwa hiyo kuto kupokea kwake simu kulitokana na sababu hii. Lau kana kwamba wengemdhania dhana nzuri, ilikuwa ni jambo zuri kabisa. Kwa hiyo namna gani mafundisho ambayo tunayapata katika kisa hili? Watukufu wa Islam, tunatakikana tujipambe na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu inatakikana tutafutiane udhuru, tusipeane sababu za kuweza kulamiana. Kama sababu huijui basi sema tu kwamba mimi sijui, lakini itakuwa ndugu yangu huyu kadharurika. Ndugu zangu Waislamu, tunapata mafundisho kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika katika mapenzi makubwa sana ya kumpenda Mtume ni kumfuata na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja masahaba wa Mtume walitoka walienda katika vita. Yule kiongozi ambaye waligaiwa ili akawaongoze vitani, ilikuwa katika swala kila rakaa alikuwa akisoma Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad. Kuna kauli kwamba alikuwa baada ya Suratul Fatiha anasoma tu sura nyingine na Suratul Ikhlas, lakini pia inasemekana baada ya Suratul Fatiha anasoma Suratul Ikhlas swala zote. Jambo hili liliwasua, alikuwapendeza masahaba, wakamuuliza, wakaenda kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi aliyekujaia yuko hivi hivi hivi, alifanya nini Mtume? Mtume akamwambia saluhu, nendeni mkamuulize kwa sababu gani anafanya hivyo. Walipoenda kumuuliza, akajibu kwamba nafanya hivi kwa sababu naipenda sana Suratul Ikhlas. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwamba utaingia peponi kwa ajili ya kuipenda Suratul Ikhlas. Na tunafahamu kwamba katika swala sio kwamba si kwa mtu kurudia sura mara nyingi, ili inafahamika. Kwa hiyo tuliona namna gani Mtume aliutoa utaka kwa kuwataka waende wakamuulize na usitengeneze dhana nyingine ambazo zilikuwa hazipo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi waumini, enyi Waislamu, atakayekujieni mtu kwa habari yoyote ile, basi ithibitisheni, tafuteni ubainifu wake, antusibu qauman bijahala, ili msije mkawapatiliza watu mambo mabaya, mambo ya kuwadhuru kwa kutojua kitu gani kimetokea. Kwa hiyo tunahimizwa sana kuthibitisha mambo kabla ya kuyahukumu watukufu Waislamu, na hili pia inapelekea katika kuondoleana dhana mbaya, na tukiondoleana dhana mbaya, hii itakuwa ni sababu ya sisi kuweza kupendana, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinatupelekea tuchukiane ni kudhaniana dhana mbaya ambazo zilizokuwa mbaya. Ndio maisha yetu kila siku ambayo tunaishi. Watukufu wa Islam, tukishika katika utaratibu huu itakuwa hatumfuati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, la tadhunnu bikalimatin kharajat min akhika su'an wa anta tajidu laha fil khairi mahmala.
Neno lolote ambalo litatoka kwa ndugu yako usilifikie vibaya, usilifikirie vibaya, muda wa kuwa unao uwezo wa kulifikiria vizuri neno hilo. Huyu ni Umar bin Khattab, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tuishi katika kudhaniana vizuri. Mifano tunayo mingi, mifano tunayo mingi sana. Kwa jitahidi jambo lolote, iwe kauli kaitoa ndugu yako, jalia kwamba hukuielewa, na kama kuielewa basi hukujua makusudio yake, au kama kuna jambo hakufanyia ndugu yako, basi mtengenezee udhuru. Kama hujui basi sema kwamba udhuru aliyokuwa nao akanifanyia hivi, mimi siufahamu, lakini atakuwa na sababu ya msingi. Pale ambapo utakutana naye basi atakufafanulia. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wetu wa leo, watukufu wa Islam, kuishi kwa kudhaniana dhana zilizokuwa nzuri, ili mapenzi yaendelee kudumu na kusimama kati yetu, watukufu wa Islam.